Bwana, imekuwa ni swala ambalo ni gumzo kwelikweli kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu wengi hawakutarajia kitu kama hichi kuweza kutokea ghafla namna hii, na ni swala ambalo limeweza kuwapa pressure kwelikweli, haswa kwa celebrity wengi sana kutokea hapa 255. Nikimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki kinazidi kutambua uwepo wake bora ambao amezidi kuufanya katika muziki huu na kuweza kuonesha ubunifu wa hali ya juu ambao huu umezidi kuonesha namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kuweza kupindua muziki kwa namna moja nyingine, lakini pia amezidi kukua kwa kasi zaidi kwa sababu tunaona international collabs ambazo anakuwa anazifanya na vitu kama hivyo. So kwa moja kati ya taarifa ambayo ameweza kukutana nayo kipindi huko Zimbabwe imeweza kumpa pressure ambayo ni nzito sana kiasi cha kwamba pia hata performance yake haijawa katika ile grade ambayo tumekuwa tukizoea kwa kila siku pindi ambapo ameweza kuperform kama ambavyo aliweza kuperform kipande cha Brooklyn Ujerumani, alipokwenda kipande cha Barcelona, alipokwenda kipande cha South Africa Johannesburg, lakini pia alipopiga show yake Songea. Zilikuwa ni show ambazo zinakuwa zina hype kubwa sana, lakini pia Wasafi Festival Mbeya na Ruangwa zilikuwa ni moja kati ya show ambazo ni kubwa sana na amekuwa na ubunifu ambao ni wa hali ya juu sana. Lakini changamoto ambayo imekuja kuonekana kwenye hii show ya Zimbabwe ni kutokana na taarifa ambayo ameweza kuipokea ambayo hii bwana imeweza kuhuzunisha idadi kubwa ya watu, ikiwepo pia Zuchu ambaye pia ni celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255, ambaye ni moja kati ya maartist ambaye wenye mafanikio makubwa sana kwa upande wa females, na tumezidi kuona namna ambavyo anakuwa anaupindua muziki pia katika hali ya juu, ndio ambayo anazidi kumfanya pia aendelee kukua kwa kasi kila siku na kuweza kujikuta bwana anaendelea kuwa ni moja kati ya maartist ambao wana utofauti mkubwa sana. Lakini nje ya kuwa na utofauti mkubwa sana, namna ambavyo amekuwa akifanya harakati zake za kimuziki ndivyo ambavyo pia amezidi kukua kwa kasi na kujitengenezea mazingira ambayo amekuwa ni bora muda wote. So kuna issue ambayo imeweza kutokea na hii imekuwa ni gumzo kweli kweli kiasi cha kwamba imempa pressure zaidi hata mamake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na imekuwa ikimfanya awe ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuongeza spirit ya kupambana pindi ambapo anamuona mamake mzazi kwamba ana deserve kuweza kupata maisha ambayo ni ya hali ya juu sana. So hamna namna kuweza kupata maisha ya hali ya juu zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anazidi kupambana kuongeza system za fedha ili mwisho siku bwana aendelee kuprovide kila kitu ambacho anakuwa anakitaka mamake mzazi, lakini pia na familia yake na watu wa karibu kiujumla. So mambo ambayo yameweza kutokea hivi sasa ndio ambayo ameweza kufanya bwana pressure iwe kubwa sana. Kumbuka kwamba location ya Diamond Platnumz ilikuwa ni Zimbabwe, lakini ameweza kutua hapa 255 mapema kabisa kwa lengo la kuweza kuhakikisha bwana anakamilisha hili jambo ambalo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwaliza watu wengi sana baada ya taarifa za moja kati ya mtangazaji mkubwa sana kutokea hapa kiwanda cha 255 ambaye huyu amefanya vizuri sana katika kiwanda cha utangazaji kuanzia Times FM mpaka kufika Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Tumezidi kuona ubora wake mkubwa sana, nikimzungumzia Dida Shaibu ambaye bwana ni moja kati ya watu muhimu sana, na Diamond Platnumz ameweza kupata taarifa ya kwanza kabisa siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 10, ambako hapo yalikuwepo kipande cha Zimbabwe, wakidai kwamba ameweza kufariki katika hospitali ya Muhimbili, na hili ni swala ambalo liliweza kumpa pressure na kuweza kumuhuzunisha katika level hali ya juu sana. Tuanza kuona mabadiliko pia katika Insta story yake akiweza kupost kama ni mtu mwenye huzuni kwa kuweza kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana, engineer mkubwa sana katika kipindi cha Mashamsham, na ni mtu ambaye alikuwa ameweza kuvuta, naweza nikasema cloud au audience ya watu kwa kipindi cha muda mrefu kupitia kipindi kile na kuweza kujikuta bwana anazidi kutengeneza jina kwa ukubwa sana. Lakini mambo ambayo ameweza kutokea ndio ambayo ameweza kumsababishia kuweza kupeleka kifo kiweze kumkuta, lakini pia nje hapo pia kuweza kujikuta bwana yuko katika mazingira magumu sana Diamond Platnumz. So ameweza kutua hapa 255, na kumbuka kuwa kuna team pia nyingine ambayo ilienda kule Ruangwa kuweza kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri ili Wasafi Festival inaendelea kufanyika pale, basi iweze kufanyika katika wakati sahihi na kila kitu kiwe kimenyooka kweli kweli. So wameweza kusubiriwa waweze kurudi ili waweze kufanya jambo hili ambalo ndilo ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi sana, ambalo hili Ni kwa ajili ya kuweza kufanya dua na ibada ya kuweza kumwombea ndugu yetu ambaye ni mtangazaji bora zaidi wa muda wote, tukimzungumzia Dida ambaye amekuwa na mambo makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya katika kiwanda cha muziki mpaka hivi sasa, na kufanya muziki bwana uzidi kuonekana umekuwa ni mkubwa zaidi na kuelevate kwa kasi kwa kiasi kikubwa kila siku. Na jambo hili bwana limeweza kuwa ni jambo ambalo la muhimu sana kwa Diamond Platnumz na familia wote kwa ujumla. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.